Sheikh Shafii, jana tumemwona Fernandes, mmoja kati ya viongozi wakubwa wa kanisa la Pentekoste, lakini pia ni mmiliki wa TV ya Agape Television. Jana amezungumza siku ya Jumapili ya kwamba kanisa la Gwajima lifunguliwe, sio haki kufungiwa, na ametoa wiki mbili kanisa lifunguliwe. Amesema kama lisipofunguliwa basi kuna makubwa yanaweza kutokea, Mungu akachukia kwa sababu kanisa limefungwa.
Unajua Bato, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuweke wazi. Kanisa la Gwajima kufungwa, la hatujui sababu ni nini ya kufungiwa kutokana na sheria zetu za nchi zilivyo. Kama litakuwa limefungiwa kwa sababu ya sheria za nchi zilivyo, kuna vipengele kakiuka. Mimi naona wako sawa kama watakuwa kuna vipengele kakiuka ambavyo vya kanisa, namna utaratibu wa kufanya ibada, kwamba ukikiuka mahala fulani utafanyiwa kitu fulani, itakuwa ni sawa kufungiwa kama wao wanaona vipengele vimekeukwa. Lakini kama litakuwa limefungiwa tu kwa sababu ya hakuna kipengele kilichokeukwa, hapana, itakuwa sio sawa. Sababu sisi tunaishi kwa mujibu wa katiba. Katiba yetu ndio tumeitengeneza, ina kila kitu, inaweza ikatuongoza kwamba hapa kuna 1, 2, 3, 4. Sasa kama itakuwa kikatiba imefungiwa, basi ni sawa, lakini kama itakuwa maamuzi tu watu fulani kuifungia, itakuwa sio sawa. Mimi muumini sana wa haki na muumini sana wa kuishi kwa kile ambacho tumekubaliana. Sisi hapa kuna mwaka msikiti ulifungiwa hapa zama za Mwembe Chai. Ulifungiwa kweli kweli msikiti mpaka walipojiridhisha wenyewe wakaamua kuufungua, na hakuna chochote ambacho kilichofanyika kwamba labda tulifanya hivi tulifanya hivi. Tulijua tu kwamba labda haki za nchi kufanya hivyo, umefika mahala wakaufungua, leo unaswaliwa wale pale. Sasa kama kanisa nalo litakuwa limefungiwa kwa ajili limekeuka taratibu fulani za mwenendo wa dini yao katika serikali, wanayo haki kuifungia. Lakini kama wamelifungia hakuna kanuni ambayo imekeukwa, hata mimi naunga mkono walifungulie ili taratibu za ibada zao ziendelee. Lakini cha pili cha kusema kwamba watu wasitokee mitandaoni wakaamisha kutoa amri kwamba ifunguliwe ifunguliwe. Hizi ni kutoa amri. Mkubwa unapomtolea amri mtaka kutumishiana misuli, hauwezi kufika. Wafuate zile taratibu ambazo zinafuata kwamba bwana, kanisa limefungiwa kwa kipengele 1, 2, 3, taratibu gani zilizokuwa njema ili tujue tatizo letu kubwa ni nini. Likishajulikana tatizo lijadiliwe, litatuliwe. Bwana, haki na amani inapatikana kwa maongezi ya kuzungumza. Unaona, mimi nadhani kwamba taratibu za kufanya ni kufuatilia kwa nini limefungiwa kanisa, lina tatizo gani. Likishaonekana kama kuna tatizo, basi lirekebishwe ile tatizo, watu waendelee kufanya nini? Kufanya ibada. Lakini kama kutakuwa hakuna tatizo, basi waambiwe misingi ya kufungua kanisa mlikosea 1, 2, 3, 4, ili kanisa lifanyeje? Lifunguliwe. Hata mimi kufunga lile kanisa vile watu kutokwenda kufanya ibada yao wanayoiamini, hata mimi si kwangu mimi sio sawa, Shafi kama Shafi sio sawa kabisa, lakini inaweza kuwa sawa kama ikiwa utaratibu wa kanisa uendeshaji wameufanyaje, wameukosea. Lakini kama uendeshaji wa kanisa umekosewa, mimi natamani kuona anaitwa Gwajima na anaitwa wale maaskofu wengine, alafu waelezwe kanisa lenu lina mapungufu 1, 2, 3, 4, mmesema 1, 2, kwa mujibu wa taratibu tulizokubaliana hizo haziko sawa. Kisha baada hapo warudishieni waendelee kufanya ibada la kwa namna makubaliano kwanza, wasiende kinyume na ule utaratibu waliojiwekea baina wao na katiba ya nchi kuhusiana na vitu vya ibadati. Sijui unanipata nikisema hivyo. Kwa hiyo mimi kufungia kanisa kwa ajili ya watu kufanya ibada si kumnyongesha Gwajima peke yake, unawanyongesha mpaka wale watu wa chini ambao wanakwenda kwa ajili ya nini kufanya ibada. Unajua wenzetu wana imani sana na dini yao, wana imani kubwa kwamba kweli pale kuna ibada inafanyika, na sisi Uislamu hatujakatazwa kuwaachia wale kuendelea kufanya nini ibada zao, ila tuwalinganie warudi katika mstari uliofanyaje ulionyoka. Licha wao wapo katika ibada ambazo sisi Waislamu tunaziona haziko sawa, lakini kuna vitu wanavifanya mule vinasaidia. Kwa mfano, wakienda mule watasoma usizini, hawatozini, usiibe, hawatoiba, usifanye machafu, Hawatofanya masafu, usimdhulumu mtu, hawatomdhulumu, mtendee mema jirani yako, japokuwa hawapo katika mstari uliokuwa sawa, lakini kuna vitu wanavifanya unaviona vinasaidia katika nini? Katika jamii. Kwa sababu hata kimila, bwana Bato, nikwambie, unaweza kukuta watu wa mila hawana dini, lakini kuna vitu wanavifanya unaviona kama vipo kwenye dini. Mfano watu wa mila wanakubaliana kuibiana? Hapana, japo hawana dini, lakini kuiba wanajua ni vibaya kuchukua mali ya mtu mwenzio au kuzini kuchukua mke wa mwenzio, wanakubaliana? Hawakubaliani, japo hawana kitabu, hawana dini, lakini vile vitu vya asili vipo vinapatikana. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba wakae chini, Gwajima afate utaratibu uliokuwa bora, utaratibu mzuri, asitunishe misuli kwa watu ambao wana uwezo wa kumtunishia misuli. Afate zile taratibu zilivyo. Baada ya kufata zile taratibu, aone atawezaje kwenda kumtumikia Mungu wake anayemwamini, lakini si kwa sababu ya kutunisha misuli. Mimi naamini zipo taratibu za mahakama, zipo taratibu za kuwaona viongozi, zipo taratibu. Viongozi nao binadamu wanaelewa. Kwa vyovyote hapa kuna tatizo bado limejitokeza ndani yake. Ili tatizo likitatuliwa litakwenda vizuri. Mimi naamini sana kumjua Mungu ndo kunaleta amani. Ukisoma Ayubu 21:22, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ila sisi tunachokosea sasa, tunageuza madhabahu hizi kati ya kanisa, msikitini, mtu anaenda kuzungumza siasa. Tumekuja kwa ajili ya kufanya ibada, siasa zina wakati wake wa kuzungumza. Leo unanihubiria siasa, inawezekana ni chama changu chengine, sio chama chako wewe mchungaji ulichokuwa nacho, wewe CCM, mimi ACT, lakini nakuja kusali kwako kwa sababu nakuja kusali kwa ajili ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo pale tupo katika swala la nane la Mungu, tuachane na zile habari za siasa. Tukisema msikitini tuhubiri siasa, kanisani tuhubiri siasa, msikitini watahubiri CCM, kanisani watahubiri Chadema, tutaendelea hichi?
Hapana.
Hatuwezi kuendelea, lazima atatokea machafuko tu. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wamejichagulia vyama vya kufanyaje, vya kusemea, vya vyama vyao, kwa hiyo watatugawa. Kwa hiyo tuiache misikiti kwa ajili ya ibada, tuiache makanisa kwa ajili ya ibada. Tukutane katika uwanja wa mapambano wa CCM au wa ACT au wa Chadema. Siasa si zipo, vina uwanja wake siasa. Tukutane kwenye viwanja vya siasa, lakini tusije kuwagawa watu katika misikiti na makanisa kwamba tukakubaliana unachosema wewe ndio nikubali. Hapana, mimi nina sera za chama zangu, mimi napima sera, huyu kasema hivi, kasema hivi, nakubali sera za chama hizi ndio nzuri, ndio nakone, lakini habari ya Mungu usinishirikishe kwenye siasa. Mungu nitakuja msikitini kuswali kwa imani ya kuswali kwamba nitapata thawabu kwenda peponi, lakini mambo ya dunia nitayazungumza katika uwanja wa mapambano.
Lakini Sheikh Shafii, wale kwa mujibu wa tuliosikia maaskofu kanisa la Gwajima wanakuambia mpaka wao mpaka sasa hivi wameambiwa kosa lao ni kosa lao, hawalitambui lililosababisha kanisa lifungwe.
Sawa, mahakama zipo, kisha unaonewa unakwenda mahakamani, mahakama itakwambia umekosa. Kama mahakama itakaa kimya, basi itakuwa tatizo jingine, tutajua nani sasa mkorofi hapa. Lakini kama umefungiwa kanisa lako, fata taratibu. Umefungiwa msikiti wako, fata taratibu. Bwana, mimi nimefungiwa msikiti wangu kwa nini? Mahakamani nitakwenda kufungua kesi, alafu mahakama itatoa kwamba bwana, wewe umefungiwa kwa sababu 1, 2, 3, 4. Nafanyaje sasa? Tunatakiwa tufanye 1 2, lakini tujishushe wakati tunakwenda kuzungumza, tusionyeshe ujasiri na ujabali. Hatujafikia huko tulipo katika nchi yetu. Ukionyesha ujabali na watu watakuletea ujabali, una cha kufanya. Hayo ndio maisha yalivyo bwana Bato, tusidanganyane. Yaani ndani ya nchi maisha ndio kwa hivyo, kuna wanyonge na kuna wenye nguvu. Wewe ukiwa mnyonge, kubali unyonge wako ili twende tukafike. Lakini ukisema kwamba mimi sikubali, utafanya nini bwana ndani ya nchi bwana? Kila kitu wanacho wao, kila kitu wanamilikiwa. Mwisho wa siku utateseka tu bila faida yoyote. Kwa hiyo tufuate ule utaratibu ulivyo. Mahakama zipo, tuombe kuwaomba viongozi, mawaziri wa jamani, si tunakosa gani? Wataeleza una 1, 2, 3, 4. Sawa, tunakwenda wapi sasa ili jamii iweze kusali? Unajua kikubwa hapo, mimi simuonee huruma Gwajima, na waonea huruma wale waumini wanaohitaji kusali, na ndio maana kila saa unakuta wanahamahama, leo wamekwenda huku, wanahitaji wale kumjua Mungu sana, wanahitaji sana kumjua Mungu. Wale ndio tunatakiwa tuwaonee huruma. Kama Gwajima akafanya kosa, kama Gwajima mwenyewe ashikwe. Bwana, umefanya kosa, uhusiane na kanisa lako, kosa umefanya wewe. Nyinyi endeleeni na ibada. Tukiona na nyinyi sasa mna mlengo ule ule mnaokwenda, tutashughulika na nyinyi, lakini tunakuwekeni kwa ajili ya kufanya nini? Ibada zenu. Kwa hiyo lisihusike kitu chengine kwa mtu kingine. Gwajima kama kazungumza mabaya ya kwake, bato akamatwe yeye na ashtakiwe yeye Na afanyiwe, sio kwenda kulifungia nini kanisa. Kama kanisa nalo litakuwa limekwenda kinyume, taratibu zipo za sheria. Ndio maana nasimama pale pale, tuna sheria tumejiwekea, tuna katiba tumejiwekea. Kama katiba inaruhusu kufanya hivyo vilivyofanyika, basi vifanyike. Kama hairuhusu, watu waamue vile ambavyo katiba inavyotaka. Tumedhulumiwa, twende mahakamani. Tukishakwenda mahakamani, watu waambie kosa letu lipi. Sisi si wanadamu bwana, tukiambiwa kosa tutarudi chini bwana, kumbe tumefanya hivi. Ndio maana wale wanahangaika, wana shida sana ya kufanya ibada, wanasali huku wanasali, lakini nyuma ya pazia kisiwepo kitu. Maana kuna mengine bado wanatendeka nyuma ya pazia, kuna jambo zito. Sasa likiwa nyuma ya pazia kuna jambo zito, na hawa watu wa serikali, watu wa akili sana hawa. Unaweza kuta na kuzuilia kitu, kumbe washajua nyuma ya pazia una jambo gani. Sasa hii hapa ndio inakuwa shida.